Rais wa Marekani Donald Trump ameripotiwa kuwa yuko wazi kuondoa vikwazo ambavyo vinahusu matumizi ya silaha za masafa marefu dhidi ya ardhi ya Urusi, ingawa bado haijatoa ahadi yoyote kwa rais wa Ukraine, yaani Volodymyr Zelensky. Taarifa hizi zimetolewa na gazeti la The Wall Street Journal likinukuu maafisa wa ngazi za juu wa Marekani na Ukraine. Kwa mujibu wa vikwazo hivyo ama vyanzo hivyo, Trump aliwahi kumwambia Zelensky kwamba hana pingamizi na uwezekano wa kuruhusu Ukraine kutumia silaha za Marekani kushambulia ndani ya Urusi, lakini kwenye kikao cha mwisho kilichofanyika Jumanne mjini New York hakutoa ahadi ya moja kwa moja. Katika kikao hicho, Zelensky aliomba Marekani iwape makombora zaidi ya ATACMS yenye uwezo wa kufika kilomita 300 pamoja na makombora ya kimkakati ya Tomahawk yenye uwezo wa kufika hadi kilomita 2500.
Low battery. Please charge.
Tangu kipindi cha utawala wa rais wa zamani Joe Biden, Washington imekuwa ikizuia matumizi ya makombora ya ATACMS kushambulia ndani kabisa ya Urusi. Lakini sasa chini ya utawala wa Trump, mazungumzo mapya kuhusu sera ya kuondoa vikwazo hivyo yanaendelea kushika nafasi kubwa sana. Katika siku chache zijazo, ujumbe wa Ukraine unatarajiwa kusafiri hadi Washington kwa mazungumzo na waziri wa ulinzi ndugu Peter Hegseth pamoja na maafisa wa Pentagon. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti awali kwamba Trump alikataa ombi la Zelensky la kupatiwa makombora ya Tomahawk, jambo linaloacha maswali mengi kuhusu msimamo wa mwisho wa ikulu ya White House.
Low battery. Please charge.
Tukio hili kuwa mustakabali wa msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine bado upo njia panda, huku dunia ikisubiri kuona iwapo Trump ataamua kulainisha vikwazo na kutoa nafasi ya mashambulizi ya moja kwa moja ndani ya ardhi ya Urusi.